Tuanze na tuvute akili zetu nyuma kidogo, tuone nini Allah mtukufu anatuambia. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'in ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Nyuma huko, baada ya watu kupotea katika maadili yaliyo mazuri, walifika pahali kufanya mambo ambayo kama Qur'ani, Mola wetu hakutubainishia haya mambo katika Qur'ani, basi akili ya mtu kwa kawaida ingekataa ikasema si kweli. Lakini kwa sababu Mola ameandika hayo katika Qur'ani, na kwa sababu moja katika misingi ya iman, al-imanu bil kutubi, ni kuamini vitabu, tunayaamini yaliyomo ndani ya Qur'an. Sasa moja katika mambo ambayo yamo ndani ya Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha, ilifika pahali kwa sababu walikuwa wameharibu mafundisho yale, maadili waliyaharibu. Ilikuwa mmoja wao anapopewa taarifa ya kwamba mke wako amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, uso wake unapiga weusi, unasawijika, wa huwa kadhib, tena amejawa na panic, amekasirika kwa kiasi kikubwa sana. Kisa nini? Kisa ameambiwa, bwana wewe, kule nyumbani mke wako kajifungua mtoto wa kike. Hilo ndo linalomfanya asawijike uso, nawe amejaa sana hasira. Yatawara minal qaumi, kilichokuwa kinatokea kwake ni nini? Anajificha asionekane na watu. Min suin, kwa nini ajifiche? Kwa sababu ya anavyoona yeye ule ubaya, ma bushira be, wa kuambiwa mke wako kajifungua mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala huni, anajiuliza, hivi mimi nibaki tu na aibu hii? Nibaki mimi na aibu hii ya kwamba na huko nje watu waniseme kwamba mimi na mtoto wa kike, nibaki na aibu hii? Am yadusuhu fi turabi, au maamuzi aliyokuwa anayafanya, kama ataweza kuvumilia kubaki na hiyo aibu ya mtoto wake wa kike, kama aliweza kuvumilia kubaki na hiyo aibu sawa, lakini kama hakuweza kubaki na hiyo aibu kuvumilia, yadusuhu fi turabi, anaenda anachukua jembe, anachimba, anamzika mtoto wake na roho yake. Ala saa ma yahkumu. Ubaya gani huu ambao wao walikuwa wanautenda? Ni maamuzi hovyo sana haya ambayo walikuwa wanatekeleza hawa watu. Ndio nikasema kwamba lau kama Mola asingetuwekea haya mambo katika Qur'ani haya, ingelikuwa haraka haraka akili ya mtu inashindwa inapata wasiwasi kuamini hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka huku nyuma. Walikosa nini? Walikosa maadili. Kwa hakuna maadili, hakuna maadili mazuri. Na kwa sababu ya kukosa maadili, ile nidhamu nafsi Ile nidhamu ya kinafsi itakayofanya ule muamala wa watu uwe ni muamala wenye mwelekeo mwema ilikosekana. Na sote tunakubaliana kwamba imekosekana katika jamii yetu ambayo tupo nayo leo. Ila ajabu itakuwa pamoja tu, pamoja, kwa sababu wale waliokuwa wanakifanya kitendo cha kuwazika watoto wao na roho zao, hawa ni watu ambao waliondokewa na mitume wao huko nyuma. Nabii Isa alayhi salatu wassalamu aliondoka kitambo sana, makisio ya miaka 600 hadi 650 mpaka kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni muda mrefu huo. Mafunzo waliopewa waliyachafua, wakaingiza mikono yao kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakachafua wakaingiza mikono yao na wakasema hayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, ole wao wale walioandika mambo katika vitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna, kisha wakasema hadha min indillahi, haya yanatoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila. Kusudio lao lilikuwa ni lipi? Kusudio lao ni kwamba wawapoteze tu watu, waziuze aya za Allah tabaraka wa taala kwa thamani ndogo sana, wawapoteze watu kwa thamani ndogo sana. Wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakapotea. Ma kana fihim almahabba, yakapotea kwao mapenzi, zikapotea kwao huruma, ukapotea kwao ujirani mwema, na zikapotea kwao nidhamu na maadili mema, yakaenda yakaenda. Ajaban wa asafan. Lakini maajabu na masikitiko makubwa kwa umma huu, kwa huu umma, umma ambao kama kulikuwa na pahali, kama kulikuwa na umma ambao uwe na ile perfection, ukamilifu hasa wa tabia njema, basi ulitarajiwa umma huu, ulitarajiwa umma huu. Tunakubaliana kama kuna umma ambao ulitakiwa uwe na maadili yaliyo mema zaidi, yaliyo mema, basi ni umma huu, umma huu, umma ambao leo ndio tunaujadili kwamba umeingia katika tatizo la mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa sana. Hebu tizameni namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ili tuone kama kuna umma ambao una nafasi ya kurekebisha maadili, kuwa na maadili mema zaidi ni huu. Lakini ni umma ambao unatengeneza historia ya kuwa na maadili mabovu sana. Hamshangai ndugu zangu kusikia Zanzibar hii kwamba ndio center, ndio kuna kituo kikuu cha mabaradhuli Zanzibar, East Africa, Afrika Mashariki. Inajulikana Zanzibar kwamba ndio center ya uzalishaji na kuwa train, kuwafundisha watu baradhuli, homosexualism, mwanamume afanye unyama na mwanamume mwenziwe, vitu vya ajabu sana.
Pombe iwe inauzwa na vijana wetu wanatembea nayo mabarabarani. Humu umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila sekunde ngoma zinalia katika mitaa. Umma huu uchi, watu wanatembea uchi kwa kiwango kikubwa mno. Umma huu na visiwa hivi, umma ambao ulitakiwa uwe namba moja kwa mfano bora, kama vile ambavyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo leader, ndio kiongozi katika mitume, na umma wake ulitarajiwa usimame kumwiga. Qala Allahu ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad uko juu kabisa tabia njema. Umma wake huu ulitakiwa ukopi tabia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi mtume wenu nimetumwa kuja kutimiliza maadili yaliyo mema. Mimi mtume wenu nimetumwa nije nitimize tabia njema. Sasa ikiwa mtume wetu huyo katumwa hivyo, na yeye Allah anamsifu kwamba la ala khuluqin adhim, fa anna ummatahu yaishu fi dhulumati. Sasa unaweza ukashangaa, sasa umma wake, kwa nini wewe unaishi katika viza? Na yeye alikuwa ni mfano katika tabia njema. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatuja kupeleka wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu. Rehma. Kwenda uchi ummati wake sio rehma ambayo ameiacha. Chuki baina ya watu sio rahmatan lil alamin ambayo kaifundisha. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuenea homosexualism, wanaume kuchukuana kwa wanaume na wanawake kufanyana wanawake, sio rahma ambayo ameiacha, wala sio ile bu'ithtu liutamima makarim al-akhlaq. Haya sio ambayo kayafundisha, haya sio ambayo kayaacha, kwamba nimeletwa nije nitimize tabia njema. Kayaacha yaliyo mazuri. Hatta atahu alyaqinu, mpaka mauti yalipomfika. Faala sautu sahaba, zikanyanyuka juu sauti za maswahaba. Hinama saalahum, pale ambapo mtume aliwauliza maswahaba, ala kad ballaghtu, je, naondoka mimi nimefikisha? Qalu qad ballaghta risala wa nasa'ta al-umma, umefikisha, tunashuhudia. Nashhadu annaka kad ballaghta risala, tunashuhudia kwamba Muhammad waondoka, we nenda kwa Mola wako, lakini tunashuhudia kwamba kad ballaghta risala, umefikisha ujumbe. Wa nasa'ta al-umma, na umeunasihi umma. Wajahadta fillahi haqqa jihadi, na tunashuhudia kwamba umefanya juhudi katika njia ya Allah, umefikisha ujumbe, umefundisha, umeifikisha amana ya utume mpaka unaenda kufa. Tunashuhudia kwamba haya umeyafanya. Kisha mtume akanyanyua mikono yake akamwambia Allah, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ewe Mola wangu shuhudia, ewe Mola wangu shuhudia, ewe Mola wangu shuhudia kwamba amana ulionipatia ya kuwafundisha hawa watu dini yao nimeifanya, nimewafundisha hawa watu itikadi yao iweje, ni ipi itikadi sahihi? Nimewafundisha hawa watu ibada zao ziweje, nimewafundisha, ewe Mola shuhudia. Nimewafundisha hawa watu akhlaki zao ziweje, nimewafundisha. Nimewafundisha watu adabu zao ziweje, nimewafundisha. Nimewafundisha watu al-akhlaq, maadili, tabia, nimewafundisha vitu vyote, ewe Mola shuhudia. Sasa ukikuta jamii maadili yake yameporomoka, ni kwa sababu wamemwacha huyo, wameacha mafunzo ya kitabu chao na wameacha mafunzo ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa juhudi hizi za kupita masjidi, masajid, katika misikiti ni juhudi ambazo tunahitaji tukaeni pamoja sasa, tuangalie kile ambacho kinawezekana kwetu, ili kwa namna moja au nyingine tuhakikishe tunajisaidia na tunaisaidia jamii iweze kukaa sawa sawa, na wala hatutakwenda beyond, kinyume au zaidi ya ule uwezo na nguvu ambazo Mola wetu ametupatia. La, tutapokuwa tunatafakari namna gani ya kurejesha maadili mema, tutakwenda kwenye misingi ya kisheria na kwenye misingi ya uwezo ambao Mola wetu ametupatia sisi. Qala Allahu Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa namna mwezavyo. Mcheni Allah kwa zile nguvu ambazo amekupeni Mola. Wala Mola haja wa komiti watu, hajawalazimisha watu waende zaidi ya nguvu zao. Walihadha thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni maana ikawa imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, anayeona mabaya aondoshe kwa mkono wake. Mwenye uwezo wa kutumia mkono wake atumie mkono katika kurekebisha maadili yaende vizuri. Wa illam yastati, na kama atakuwa mtu hawezi kutumia mkono wake, authority hiyo hana, mamlaka hayo hana, fabilisani, aseme jamani, tunakwenda pabaya, aseme. Lam yastati, kama atakuwa uwezo wa kusema pia hana, fabiqalbi, at least afike pahali aone anaumia ndani ya nafsi yake kwa namna jamii ilivyooza. At least mtu aumie, kama itakuwa kusema hana uwezo na kuondosha kwa mkono hana uwezo. Mfano aliyotupigia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalieni. Anasema, mfano wangu mimi wa mathalul anbiya'i qabli, na mfano wa manabii kabla yangu mimi, kamathali rajulin bana bunyanan au bana baitan, mfano wangu mimi na mfano wa manabii waliopita huko nyuma ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba. Fa ahsanahu, ile nyumba yake akaifanya ni nzuri sana. Fakana nasu yaatuna, ikawa watu wanatoka mashariki ya ardhi na magharibi wanakuja kuishangaa ile nyumba, na huku wanastaajabika Na huku wanavutika kwa uzuri wa ile nyumba, watu wanavutika. Lakini katika kuzunguka zunguka kwenye ile nyumba, wanazunguka wanazunguka, wanakuta kuna sehemu ndogo ya uwazi. Mfano kuna block, kuna tofali ambayo imetoka haipo, lakini nyumba nzuri, nje kuna bustani nzuri. Sasa watu wanaozunguka wote wanapita wanafika pale kwenye ile tundu, wanasema hala lau wudhia hadhihi allubna, lau kama lingewekwa hili tofali, ama kweli hii nyumba ingelikuwa nzuri kweli kweli. Moja tu tofali. Kisha Mtume anasema ana, mimi ndio hiyo tofali ambayo imetoka hapo. Mimi Mtume ndio hiyo tofali ambayo imetoka hapo. Kwa hivyo nafasi yangu ni kuziba na kukamilisha ule uzuri wa jengo. Sasa jengo tulilonalo hili ambalo limejengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni jengo ambalo limekamilika, halina kasoro hili. Dini yetu haina kasoro hii. Imegusa kila eneo ambalo yahtajuhu linsan fi hayatihi, kila sehemu ambayo anaigusa mwanadamu anaihitaji katika maisha yake. Hili ni jengo ambalo limekamilika. Jiulize swali, fama balu nasu yaishu fi dhulumati wa aidihim nura. Jiulize hili swali. Sasa kwa nini watu waishi katika maadili mabovu wakati kwenye mikono yao wanaye mtume huyu ambaye ni nuru? Nuru. Hata mpaka inafika pahali inakuwa afadhali ya nani? Afadhali ya wanyama. Zanzibar, ndugu zangu, hatari Zanzibar hii. Au nyinyi mmewahi kusikia mnyama dume akampanda mnyama dume mwenziwe? Na mshawahi kusikia dume akampanda dume? Sasa ikiwa mnyama aliyenyimwa akili hafanyi uchafu huo, leo Zanzibar utendeke uchafu huo, mjue kwamba tumefika pahali pabaya mno, pabaya. Inafika pahali mnyama anakuwa na uafadhali. Hili jambo ndugu zangu lazima lituumize, lazima lituhuzunishe. Qala Allahu ta'ala, walaqad dara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am, ulaika kal an'am. Walaqad dara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, kwa hakika tumewandaa moto wa jahannam kwa wengi sana majini na wanadamu. Lahum qulubun, hawatu tumewapa nyenzo ya msingi ambayo ni moyo, mioyo tumewapatia mioyo. Waliajli hadha alqulub, na kwa ajili ya mioyo hii, ay yatafaqahu, wapate kituo cha mazingatio. Lahum qulubun, tumewapa mioyo wazingatie, zitulizane imani ndani ya mioyo yao, wajitambue wao ni nani, walikuwa wapi na wapo wapi na wanakwenda wapi. Lahum qulubun, lakini kwa bahati mbaya sana, la yafqahuna biha, hii mioyo waliopewa waliozawadiwa haiwasaidii chochote.
Hawazingatii, maskini hawajitambui. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun. Tuko hapa na macho ya kutazamia, tuko hapa na macho ya kutazamia. Watazame, waone. La yubsiruna biha, hawaoni chochote, hawaoni hata kwamba kisiwa chao hichi kinazama, hichi kisiwa chao kinaenda kuzama, hawaoni. Ndio kwanza watu wameshughulika na mambo tu ya kidunia. Walahum adhanun la yasmauna biha, masikio tumewapa wasikie, lakini kwa bahati mbaya la yasmauna biha, hawasikii lolote. Matokeo yao ulaika kal an'am, ulaika kal an'am. Wanatofauti gani na wanyama? Wale ambao hawakupewa akili. Watu wakishafika hatua hiyo wanatofauti gani na wanyama? Ulaika kal an'am bal hum adall, lakini afadhali ya hao wanyama, afadhali ya hao wanyama. Ulaika humul khasirun. Na hatua hiyo akiifikia, maana yake hapo ndio wamekula khasara. Khasiruna fi dunya, wamekula khasara katika dunia. Bi man'i nufusihim, kwa kule kuzizuia nafsi zao, ala ittibai tariqa alhaq, katika jambo la kuifuata haki. Khasirun, wamekula khasara. Wa fil akhirati, na wamekula khasara kule akhira. Biadhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika humul khasirun. Kwa hivyo watu wakifika pahali wasipoyaona haya maharibiko, wasipoyazingatia vizuri haya maharibiko, ulaika humul khasirun, ay ulaika kal an'am, hawatakuwa tofauti na wanyama, bali wanyama watakuwa na uafadhali. Na naam, sadaka Allahu alazim, Allah amelisadikisha kweli tamko lake, kwa sababu wanyama hawayafanyi haya machafu ambayo wanayafanya watu. Kwa hivyo ulaika kal an'am bal hum adall, lakini watu kwa sababu wamepewa nyenzo za utambuzi na usikivu na uoni, wao wamepotea zaidi.